Lakini ole wake aliye peke yake, aangukapo hana mtu wa kumuinua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yale masaibu dada uliokuwa nayo, yale masaibu ndugu uliokuwa nayo, umepata rafiki wa karibu wa kukuinua na kukutia moyo. Tena wawili wakilala pamoja, hapo wanapata nini? Baridi imeisha. Hapo watapata joto. Lakini mmoja aliye peke yake tu awezaji kupata moto? Hapo nafanya kusema amen. Twende 12. Hata ikiwa mtu hawezi kumshinda yule aliye peke yake, wawili watastahimili, wala kamba za nyuzi tatu katiki upe, si unipatie Kiingereza. And though one can overpower him who is alone, two can resist. A cord of three strands not quickly broken. Bwana Yesu asifiwe. Wawili ni wawili, wawili ni wawili. Bwana Yesu asifiwe. Kamba ya kamba ngapi? Tatu. Wanaweza kuikata pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nafikiria siku ya leo kupitia safari mliokuwa nayo ya maongeo ya urafiki na kupanga mipango yenu, Bwana amewaunganisha kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Amewaunganisha nini? Kiroho. Kile kimebakia hapa sisi ni kuja kudhibitisha tu, lakini spiritually mko pamoja, mmeunganishwa. Bwana ameweka idhini. Bwana Yesu asifiwe. Nataka twende katika jambo lingine ambalo nataka tuwa introduce hawa. Bwana Yesu asifiwe. Maliza kuwa introduce, nataka kijana atatuonyesha mwenyeji wake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuanzie hapa. Si wapewe mic tuwajue.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nafurahi kuwaona siku ya leo. Mimi kwa majina naitwa Sara. Leo mtajua hiyo ingine. Adhiambo Odindo.
Tumpigie makofi. Hapo sawa. Ndio huyo.
Asifiwe Yesu. Haleluya. Mimi namshukuru Mungu ni mzima. Kwa majina naitwa Matamboze, mbarikiwe.
Haya, Mboze.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Kambua Libra Mboya. Namshukuru Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Wafula Masi, barikiwe.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe kanisa. Mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana mkombozi wa maisha yangu. Mimi naitwa Daniel Karisa. Mbarikiwe.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Jina langu naitwa Lazarus Lewa, nimeokoka. Yesu ni Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Mwenyeji wetu ni Daniel Karisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Daniel Karisa nataka nimpe nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Atuletee mchumba wake katikati ya hao wanne na tutamchapia vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Karisa, karibu. Daniel. Situpewe wimbo jamani anapojiandaa.
Mema sana.
Nikaona wengi mapitoni ila wakunifaa, mimi nikazidi kuomba nikishangaa wangu ni nani? Kumbe ni wewe,
Kumbe ni wewe,
kumbe ni wewe.
Amenitendea mema, mema sana. Amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema, mema sana. Oh, amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema, mema sana. Amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema, mema sana. Oh, ametutendea mema. Huyu Yesu ametutendea mema, mema sana. Amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema, mema sana. Maishani mwangu ninaimba, amenitendea mema, mema sana. Amenitendea mema. Huyu Yesu, huyu Yesu amenitendea mema, mema sana. Ninaimba, ninacheza, nikimsifu, amenitendea mema, mema sana. Amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema, mema sana. Oh, amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema.
Haya, haya, haya. Sasa nataka warembo tusonge huku tuwapatie hizo viti hapo. Mnaweza kaa pamoja hapo. Kambua, mkae pahali pamoja hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nipeane nafasi hii kwa wapendwa hawa ambao siku ya leo tutawatangaza kuwa wachumba katika kanisa hili rasmi, ni kwa ajili ya mipango yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuanzia leo Daniel na Libra tunawatangaza kuwa wachumba katika nyumba hii, in the name of Jesus. Na saa ingine ukiwaona pamoja, saa ingine ukiona wameketi mahali, ujue wanapanga mipango yao. Usiniletee story. Unasikia? Usiniletee nini? Watu wanakujanga na pastor. Daniel na Libra, they are now legally in their courtship. In Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwapatie nafasi na nitaanza na Kambua kwa sababu yeye ndiye mwenyeji. Wazungumze maneno machache, wamshuhudie Bwana ukuu wake. Tengezewe mic.
Amen.
Naona mmejipanga. Haya, karibu Kambua.
Nimshukuru Mungu.
Kwanza kabisa majina yako kamili, background yako ya maisha ya Ukristo, ni nini Bwana ametenda katika maisha yako. Na kupatia tu line up ndio usitoke nje ya mada.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Libra Kambua Mboya. Nimeokoka na mimi ni mama wa mtoto mmoja, Lamek Mwangi. Na katika safari hii ya wokovu, tuseme 13 years, nataka nimshukuru Mungu ni kwa ajili ya makuu yake ambayo ametenda katika maisha yangu. Na nizidi kumtumainia ni kwa sababu sina mwingine wa kutumainia. Umbali huu ni yeye, na ninajua ana mpango mwema na maisha yangu. Amen.
Tutataka ushuhuda ya ile Mungu ametenda juu ya maisha yako. Shuhudia. Si umesikia matendo ya ajabu? In the name of Jesus.
2020 wakati wa corona nilikuwa nimeokoka, nimezaliwa katika familia ya wokovu. Wazazi wangu ni Wakristo na nimetoka, uimbaji huu ulianza tu nikiwa mdogo. Nataka nimshukuru Mungu ni kwa sababu katika maisha hayo ya wokovu sikuwa najua umuhimu wa wokovu. Lakini mwaka wa 2020 wakati wa corona, wakati mamangu alikuwa na changamoto ya magonjwa na hali nyingi na pitepite za maisha, baada ya hapo alipatana na mtumishi wa Mungu na nikapata kuokoka tena. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipookoka tena nikasema wokovu hakika ama kuna jambo Mungu anakusudi nalo, na kabla nilitamke mtumishi wa Mungu alitamka, na nikaamua kupeana maisha yangu, wakati wangu na chochote nilicho nacho kwa Mungu ni kwa ajili ya kumtumainia. I've been a single mother. Mostly hata ilifika wakati nikawa sina tena tumaini ya ndoa, ni kwa sababu I lost my husband at early stages. And baada ya hapo nilipopatana na mtumishi wa Hema akaniombea, nikakaribishwa kanisani wakiwa hall, ikiwa ni ibada ya pili. Sikujua kama kwa kweli mambo yanaweza tendeka. Biashara ikaisha, kila kitu kikaisha, na Mungu akanipa kazi ama diploma in business management, sales and marketing. Na so far nimekuwa tu nikistudy. Lakini nikapata kazi, na kazi ile sikuwa naijua, lakini yeye akaniambia wewe nenda, nimekuombea nenda. Na mwenye alikuwa akinisubiri kwa ile ofisi alinisubiri mpaka jioni na akarudi Nairobi. The following day ndugu Amos ndio nilienda nikampata pale na nikapata kazi. Nimefanya gate cash for almost 4 years and a half, na kutoka pale nikapata kibali kwa ajili ya kazi ile. Mariakani hii ukiuliza Kambua wa mikopo, wanajua mimi ni wa CFF na mimi ni msichana wa Hema. Bwana Yesu asifiwe.
Na namshukuru Mungu ni kwa sababu kwa miaka mingi sikuwa na kazi, nilikuwa ni vibarua. Sikujua kwamba leo hii NHIF, SHA, insurance naweza lipiwa na kampuni. Nilikuwa nimezoea tu kuhustle. Mimi nilikuwa nikiuza mtumba, wengine tulijuana pale sokoni nikiuza tomato. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakika nimemuona Mungu. Baada ya hapo imekuwa tu ni baraka. Mimi wasitafuti kazi. Mostly huwa nafanya kuacha nikienda kwa nyingine. Wakati huo huo pia nilikuwa na changamoto ya kiafya. Niko diabetic na ilikuwa ni wakati mgumu sana. Nimemwamini Mungu. Niseme sahii ninakamilisha mwaka wa pili kwa sababu sijakunywa dawa, sijalazwa hospitali. Kwa hakika siwezi kuhesabu. Nikisema ni hesabu hata siwezi kuhesabu. Nilikuwa nikishinda Jakaba, nilikuwa nikishinda Mewa, nilikuwa na wakati mgumu. Baada ya hapo figo zikaanza na nikasema kama kisukari na presha na zingine zilisha na ulcers, basi figo hizi nazo ninajua ya kwamba zitapona. Bwana Yesu asifiwe. Na ilikuwa ni ibada ya asubuhi, nilikuja mahali hapa na mtumishi akaniombea. Na nilipotoka nikawa nasikia niko na amani. Na nikaenda check up mara ya kwanza, mara ya pili, na yule daktari akaniambia wewe uko na mchezo, endelea na matibabu. Nikamaliza mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, Disemba nikaenda tena, akaniambia sasa usikuje tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikiwa katika nyumba hii ama ninapotoka nyumbani na kuja mahali hapa, kwa hakika ninakuanga na sababu ya kuja katika nyumba hii, ni kwa sababu aliyotenda katika maisha yangu kwa uhakika ingekuwa ni mkono wa mwanadamu asingeliweza. Sijasema hata mengine, mimi nilikuwa mlevi. Nafikiri ulevi huu ndio uliniletea sukari, ulevi huu labda ndio uliniletea shida ya figo. Kwa hivyo ninayo mengi ya kumshukuru Mungu, maana wokovu umebadilisha maisha yangu, wokovu umenishape, wokovu umenichonga. Na jambo lingine, babangu wa kiimani na mama hawajawahi choka na mimi. Hata wanipate katika makosa, ninishukuru ni kwa sababu wananielekeza, japo ni kwa kukemea. Mara nyingine unasikia hata kuacha, hata niliacha kanisa na nikarudi. Lakini all in all naweza sema kwamba Mungu ana mpango mwema. Nimshukuru Mungu pia ni kwa ajili ya wiki iliyopita, mtumishi hapa mahali hapa aliniombea ni kwa ajili ya kazi na promotion. Na nikashangaa sasa na sijafutwa kazi, hii kazi inatoka wapi? Na siku ya Friday nilituma CV, nilikuwa nimeambiwa nafaa kureport Tuesday. Sasa niko sijui niache huko, sijui niende huko. So ninayo mengi ya kumshukuru Mungu. Nishukuru Mungu pia ni kwa ajili ya uzao wa tumbo langu, Lamek Mwangi. Jambo moja ningetamani ni mimi na jamii yangu, mimi na watoto wangu, tukamtumainie Bwana, tukazidi kumtumikia Mungu kwa chochote tulicho nacho. Iwe umeenda ng'ambo, ukumbuke ya kwamba kuna Mungu. Iwe umeenda bara, ujue ya kwamba kuna Mungu mahali popote ulipo. Na nishukuru Mungu ni kwa sababu kijana huyu nisingeliweza kama si Mungu. Kwa sababu wakati huu vijana hakika wanapotoka, unapata kijana ni mdogo na bado kutii hakuko ndani yake na mambo mengine. Lakini wakati namuona tu ametoka na nikiuliza kwa wapi ako kanisani, huwa nafurahia sana na kumshukuru Mungu. So mchana wa leo nina sababu nyingi ya kumshukuru Mungu. Mchana wa leo kinywa changu kimejawa na shukurani, moyo wangu umejawa na shauku na furaha ni kwa ajili ya kumshukuru Mungu, kwa sababu kuna wakati sikujua kama kweli naweza ishi maisha kama ninayo sahi. Kuna wakati sikujua kwamba ninaweza amka hivi nikawa nasikia tu sina maumivu na sina dawa katika mkoba wangu. Lakini leo hii nataka nimfurahie Mungu. Namfurahia Mungu ni kwa ajili ya kila jambo jema ambalo ametenda katika maisha yangu, nikiwa natumaini ya kwamba ana mpango mema kwa ajili ya huduma yangu, ni kwa ajili ya maisha yangu, ni kwa ajili ya uzao wa tumbo langu. Hakika ana mpango mwema na najua ana kila sababu njema ni kwa ajili ya maisha yangu. So Mungu awabariki tu sana.
Tupigie makofi mazuri. Asante, keti. Nafasi. Tumshangilie anapoketi in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu na dada uliye mahali hapa, sijui kama umejifunza kitu. Moyo wa kuvunjika.
Sisi sote si watakatifu, lakini neno linapokurudi, mawaidha yanapokurudi, shuka, shuka. Hiyo ndio siri ya huyu dada. Bwana Yesu asifiwe. Sengine ilikuwa hapa hata akikosa mimi ninakuwa mkali, anaondoka mahali hapa, lakini hajawahi kunikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuwe watu wa kuni. Wengi hapa hata ukimwambia tu neno moja tu ashafura, makanisa ni mengi, sijui nini nini nini. Haikuwezeshi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na kanisa lile zuri ni lile unaambiwa jinsi ya kuishi, jinsi ya kukaa, na maisha yako yatabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Acha tumpatie Daniel nafasi. Daniel, karibu. Wewe umekuwa mwenyeji wetu sasa rasmi. Tumpigie vigelegele hapo.
Bwana asifiwe. Kabla niendelee, nimekuja na wenzangu pastor.
Wataongea, ongea. Watamalizia ndo watamalizia.
Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina mimi naitwa Daniel John Karisa. Nimeokoka na Yesu ni mkombozi wa maisha yangu. Mimi nimezaliwa katika nyumba ya Ukristo. Tumekuzwa katika kanisa la Kimethodisti kuanzia tuko wadogo mpaka hapa nimefikia. Ninayo sifa nyingi za kumtukuza huyu Mungu. Maana isingekuwa si yeye nisingefika mahali hapa siku ya leo. Ni wengi wamepotea, lakini mimi sikuwa nimetenda mema, sikuwa nimetenda mema kwa uso wake. Imegharimu mkono wake ndiposa nimefika hapa siku ya leo.
Amen.
Siku ya leo. Sasa ninazo sifa za kumshukuru Mungu. Mimi ni yatima. Mimi nimefugwa na mama. Baba yetu alituacha toka 204. Sasa tumefugwa tukiwa tu wadogo mpaka nimefikia hapa. Nina furaha pia ya kumshukuru mzazi wangu, maana kwenye ametutoa na mahali tumefika si rahisi. Pia ninayo furaha siku ya leo kufika kusimama mbele yenu na kushuhudia kanisa, maana yale ametendea huyu Kristo ni ya ajabu mno, na nitazidi kusimama na yeye mpaka mwisho wa dahari.
Amen, amen, amen.
Mimi sikusoma vile sana, lakini nashukuru Mungu kwa kile kipato alichonipatia, na msifu Mungu pia. Mimi nimesomea, mimi ni plant operator, at the same time mimi ni plumber, na mimi ni dereva. Lakini hizo zote sijafanikiwa kupata hizo shughuli. Sasa hii nafanya kazi na Inuka Africa. Sasa ukitaka pesa ama ukihitaji mkopo, ni wa biashara ni wa nini, wewe njoo kwetu tutakupatia pesa.
Amen.
Utafanya biashara. Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Ni hayo machache na Mungu awabariki.
Amen, amen. Kuna wale ambao umeandamana nao, jamii wa familia, pengine wanataka kuongea, waite.
Bwana asifiwe. Nimekuja na chairman wangu, ni chairman wa vijana pale kanisani. Nimeona si vyema nije peke yangu, nikatafuta backup, na pia nimepata dadangu mdogo wangu kabisa, atakuja wasalimie na nina imani mtabarikiwa.
Amen. Haya, waje.
Bwana Yesu asifiwe.
Naweza keti Daniel akiongea.
Mimi kwa majina naitwa Lazarus Lewa. Kweli mimi ni mwenyekiti wa vijana pale Mariakani Methodist Church. Mimi nimeoa, kwa hivyo ndio maana amesema twende huku. Nikamwambia wacha nitakuja huko tuone, alafu venye mambo yatakuwa. Nimeoa mke wa jinsia ya kike. Niko na miaka 3 sasa, tuko na mrembo mmoja na bado tunaongezea. So ni furaha yangu kuona kwamba vijana wenzangu wanafuata ile njia ambayo inampendeza Yesu Kristo.
Amen.
Ndio maana nikasema jambo hili siwezi likwepa. Wacha nikaanze mwanzo, sitaki kuja kushuhudiwa baadaye kwamba niko na kitu wakati fulani fulani. Nikasema wacha tuanze mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo nimefurahi. Daniel ni ndugu na pia ni tumetoka sehemu moja, so tulipatana huku, lakini sisi wote huko Chonyi, anajua ni watu wa Chonyi Mwarakaya huko. So nikiwa na yeye huku ni ndugu, tukiwa kule tuko nyumbani, MCA ni mmoja, mbunge ni mmoja, governor ni mmoja. Kwa hivyo tuko nyumbani, na shughuli kama hii nafurahia sababu inanihusu zaidi.
Changu ni kumwombea dada Kambua na bro Daniel kwamba tunasema katika kila kitu muhusishe Mungu, na foundation ikiwa ni Kristo, basi huko kwingine kote mambo yatakuwa mazuri. Lakini ukipiga kichwa kichwa hapo mbele utakwama na utasema kwamba dunia ni mbaya ama binadamu si wazuri, wale rafiki hata ni support, but kuna Kristo. Hata wengine wasipokusupport, wale unadhani wako very close, but kuna Mungu mwenye huinua wengine mpaka ukaona mambo yamefanikiwa jinsi ama kulingana na matarajio yako, as in beyond your expectation. So Mungu awabariki. Mtaniona zaidi nikikuja, kama kutakuwa na vikao tutakuwa naandamana na yeye, na Mungu awabariki.
Amen. Tupige makofi mazuri. Haya.
Tuwe tena. Mchana wa leo nimeokoka na Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Kwa majina mi naitwa Karo, mi ni mdogo wa Dani, mi ndo last born wao, na mi si mgeni mahali hapa, mi ni mwenyeji. Nimekuwa nikishiriki CFF nikiwa huko kule Ederi, na nikaja kuondoka Mariakani kiasi, lakini tuko pamoja. Na mimi yale makuu ambayo nimetendewa katika hili kanisa ni Mungu tu anajua. Sikuwa na haya maisha, lakini pindi tu nilipojulishwa na rafiki yangu kwa Pastor Waema, maisha yangu yalibadilika kwa kiwango kikubwa. Hata yule mtoto ambaye niko naye huwa kila wakati nakaa hata huko niliko, lakini kama ingekuwa si hili kanisa, sidhani leo hii ningelikuwa na mtoto. Nimekuwa mtu wa kumwagikwa na damu, nimekuwa na hiyo shida nikiwa high school form 3 mpaka form 4. Nimekuwa mtu ambaye namwagikwa na damu mpaka siku ya mwisho yenye nafanya mtihani. Nilikuwa na roho ya kukataliwa, lakini pindi nilipopatana na Pastor Waema amenibadilisha maisha yangu kwa kiwango kikubwa sana. So mimi hapa niko nyumbani na yale ambayo amenitendea kupitia hili kanisa ni mengi sana. So ninasema ni asante. Kambua, karibu nyumbani, tumejuana kwa muda. Though hatukuwa close, lakini nashukuru umeingia katika familia yetu na naamini ya kwamba utaenda kwa baraka katika familia hii. Karibu sana na
Amen, amen, amen. Dada alikuwa mshirika wetu huyo, dada ya Daniel. Kwa hivyo sote tuko nyumbani. Mimi naona tuko nyumbani. Haya, dada ambaye umeandamana naye, patie mic.
Praise God. God is good all the time. Okay, venye nimesema kwa majina ni Wafula Masi. Nashiriki kwa kanisa ya Pastor Mahano, Emmanuel Mahano, ACCK. Kwa Reverend Emmanuel Mahano, kama mnamjua, najua kuna wale wanamjua.
Rafiki yangu, endelea.
Yes, sasa I just want to appreciate God. Kambua hatujajuana leo. She's my friend. Tumekuwa naye kwa huduma Ufuma, tumekuwa naye Redeemed, tumekuwa naye katika uimbaji. Nataka tu kumwambia Mungu ni asante, maana Biblia inasema apataye mke amepata kitu chema.
Amen. Amen.
Sasa kile ninachomwambia tu Mungu, mimi ni ile shukurani tu. Yeye anasubiri hiyo siku itafika lini. That's what. Yeye anamwambia Mungu, yaani wewe ni Mungu na baki kuwa Mungu. Maana I remember there is a time you were sharing with her mambo mengi sana kihuduma, kimaisha. Ananiambia Masi, tunamwamini Mungu maana Mungu yupo. Hakika na nimemuona Mungu yupo. Mbarikiwe.
Amen. Tuwaombee. Na nikingojea pilo, nina swali moja kwa kanisa. Kuanzia leo tuanze kuombea hawa wapendwa. Na kuanzia leo ujiandae ni kwa ajili ya kusimama na wao kwa maombi na fedha. Hiyo ndio ombi langu. Tunakubali? Inueni mikono yenu. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa ajabu, pokea sifa na utukufu. Asante ni kwa sababu ya wewe ni Mungu mwema juu ya maisha yetu. Bwana, tumekuona kwa mambo mengi, na Bwana, wapendwa hawa wana kila sababu ya kushukuru na kulihimidi jina lako, ni kwa sababu ya mapenzi yako ambayo yametimia juu ya maisha yao. Bwana, ulianzisha ndoa, na ndoa Bwana ni jambo jema juu ya maisha yetu. Natamka baraka juu ya maisha yao.
Natamka upenyo kwa kila jambo Bwana, ni kwa ajili ya mipangilio, kila miinuko, kila mipango ya ibilisi haina mamlaka juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Asante maana umepata kibali mbele zako, na kwanza kuanzia leo watakapoanza mipango yao hamna kizuizi, hamna ila za yule mwovu shetani, maana shetani hupiga sana vita mipango ya ndoa. Na Bwana, kuanzia leo matamanio yao yakatimie sasa katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya chombo hiki cha upendo ambacho wamekiwakilisha mahali hapa, ni kwa sababu ya maombi. Na Bwana, kuanzia leo ninakiombea utakaso na damu ya Yesu Kristo. Na Bwana, kuanzia leo ninakitakasa katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, in the name of Jesus. Sema amen. Tuwapigie makofi. Haya, naweza kumgeuke umvalishe. Wana pete yao ya engagement. Bwana Yesu asifiwe. Tupewe wimbo anapomwekea, tumeiombea.
Kwa jina la Baba, Mwana naye Roho Mtakatifu, pokea pete kutoka kwangu mpenzi wangu, ishara kubwa ya upendo wangu kwako my darling.
Haya, tushangilie anapomwekea katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, in the name of Jesus. Thank you, Lord. Tuwapige makofi to appreciate.
Njaa magonjwa sikija, ninakuomba usiniache.
Ukishapanga hakuna wa kupangua, ukibariki hakuna wa kulaani. Ee Mungu, bariki ndoa hii. Ukishapanga hakuna wa kupangua, ukibariki hakuna wa kulaani. Ee Mungu, bariki ndoa hii.
Uzao wa tumbo lao, wa nchi na wanyama wao, waingiapo watokapo, mjini hata mashambani, bariki hata kapu lao, wafunulie,
Wafunulie hazina zako zijaze ghala zao. Mungu bariki,
wape upendo, rehema zako, wape uvumilivu, wakutumaini tu, afya hekima toka kwako wamiminie.
Wafunulie hazina zako zijaze ghala zao. Mungu bariki. Umesababisha, umetimiza ndoto yao, maharusi hawa wanaunganishwa
Mbele zako.
Safari yao ya ndoa wameanza leo. Ombi letu Baba uwaneemeshe. Changamoto zipo kwa wingi, ila uwanyenyekeze, wakutangulize katika ndoa yao.
Maana Bwana ukishapanga,
Ukishapanga hakuna wa kupangua, ukibariki hakuna wa kulaani.
Ukishapanga hakuna, ukibariki,
Ee Mungu, bariki ndoa hii.
bariki, bariki, bariki ndoa, bariki.
Ukishapanga hakuna wa kupangua, ukibariki hakuna wa kulaani. Ee Mungu, bariki ndoa hii.
Bariki, bariki.
Uzao wa tumbo lao, wa nchi na wanyama wao, waingiapo watokapo, mjini hata mashambani, bariki hata kapu lao, wafunulie,
Hazina zako zijaze ghala zao. Mungu bariki.
Wape upendo, rehema zako, wape uvumilivu, wakutumaini tu, afya hekima wamiminie.
Hazina zako zijaze ghala zao. Mungu bariki.
Wafunulie hazina zako zijaze ghala zao. Mungu bariki, bariki, bariki,
Upendo, rehema zako, uvumilivu, wakutumaini tu,
bariki, wafunulie hazina zako zijaze ghala zao. Mungu bariki. Ukishapanga hakuna wa kupangua, ukibariki hakuna wa kulaani. E Mungu, bariki ndoa hii.
Hey, ukishapanga hakuna ukibariki, hey, hakuna.
Ukishapanga hakuna wa kupangua, ukibariki hakuna wa E Mungu, bariki ndoa hii.